Usipoteze maono yako sababu ya yale unapitia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usipoteze maono yako, usivute maono yako na usiyawache nyuma maono yako.
Yes.
Kile ambacho Mungu ameahidi katika maisha yako kinafika, na wakati wake wa kutimia ukifika, hicho jambo kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana huanza safari vizuri na huanza kama Wakristo vizuri, na tunapoanza katika safari ya wokovu, kuna mahali inafika tunalemewa, tunaangalia, tunaona ni kana kwamba ahadi ya Mungu iko mbali sana, ni kana kwamba kile Mungu amesema atatenda kiko mbali sana. Wengine huwa tunaanza maombi tukiwa na roho ambazo ziko na, yani roho ziko tayari kupokea, lakini ikikawia kidogo roho inaanza kwenda ikititimia. Ama ukipata changamoto kidogo barabarani, roho inavunjika na unayaweka kando maono yale. Wewe uliyeanza na maono makubwa unamalizia na maono madogo sababu ya changamoto ambazo umezipata. Lakini Mungu ameleta ujumbe siku ya leo, usipoteze maono yako sababu ya changamoto. Usipoteze maono yako sababu ya kile utapatana nacho njiani. Usipoteze maono yako sababu ya marafiki wabaya. Usipoteze maono yako sababu ya ugumu wa maisha. Usipoteze maono yako, bali tembea ndani ya maono ukiwa muombaji na una imani na Mungu, maana Biblia imesema watu wa Mungu wataishi kwa imani, watakatifu wataishi kwa imani. Hata kama tuko na kiu ya maji na hatuna maji, tuna imani ya kwamba tutapata maji. Hiyo ndio imani wapendwa. Imani ni kuona mwangaza, na watu wengine wanaona giza. Imani ni kuona inawezekana, bali watu wengine wanaona haiwezekani. Hiyo ndio imani mpendwa. Beba maono yako kwa imani, usikawie kwa maono yako, usiwache maono yako nyuma. Ikiwezekana yaandike kwa kitabu, yaandike, usikubali yakakuacha hata wakisema mabaya. Wewe mwenye maono, beba maono yako, maana atimizaye maono kuna siku yake. Siku yako na jukumu lako ni kubeba maono kwa imani. Jukumu lako Mkristo ni kubeba maono kwa imani. Usiwache maono yako nyuma. Kama maono yako ni ya ndoa, usiwache hayo maono nyuma. Kama maono yako ni ya kujenga, usiwache hayo maono nyuma sababu ya shida za njia. Hizo shida zinapita, lakini maono ya Jehova itafika na yatatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ambia mwenzako usiwache maono, beba maono na usonge mbele. Hata kama hali ngumu iko kwa njia, wewe usiwachilie maono, endelea kubeba maono yako. Haleluya. Tumeongea habari ya nabii, nabii anaitwa Habakuki. Biblia inasema ya kwamba katika Habakuki chapter 1 mlango wa kwanza wote umejaa malalamishi, umejaa kulalamika. Nabii anateta, nabii anaongea na Mungu, lakini njia ya kuongea ni njia ya kulalamika. Anamuuliza Mungu,